Ya Simba Singida, tukaja kuangalia nusu final Yanga Azam.
Yanga Azam.
Yanga Azam quality, Singida Simba no quality.
No quality.
Sio, umeelewa? Tukirudi tunakwenda kwenye final Simba na Yanga, lakini mshindi wa tatu Azam Singida. Azam Singida quality football, Simba na Yanga no quality ball. Sasa hii inatuelekeza nini? Maana yake baraza la marefali, ukiangalia vizuri ule mpira wa uzinduzi, yani ligi ile, ile ni ligi ile, uzinduzi yenyewe ndio ile na watu huwa ehe.
Uzinduzi we mwenyewe ambao unatakiwa kujaji.
Sasa majaji wa marefali CAF wametafasiri kwa kuweka vidoti katika zile kanuni 17 za mpira chini ya refari ndani ya pitch, wameweka vidoti kwamba mpira wa Yanga, mpira wa Simba na Singida kuna vidoti vitatu vyekundu, maana yake hii ni dangerous.
Dangerous kasoro
Lakini wamechukua Yanga Azam quality,
ambao ndo final.
nusu final, lakini imekwenda katika ile final wa Yanga na Simba doti 6, yani zipo doti 6, si umeelewa?
Haya vidoti vibao dot sita sita.
Maana yake ni sehemu ya makosa kuanzia ili goli alilofunga huyu Morocco ni okay, ni offside, lakini goli alilokwenda kulifunga kutoka assist kwa ya Mzize,
Morocco limekataliwa. Likatajwa kama
huyu Musonda akaenda kumaliza limetajwa kama offside wakati no offside.
likatajwa kama offside.
Lakini isitoshe mpira wa nusu final ambaye shoot limetoka kwa yule steka wa Singida, goalkeeper wa Simba ameipunch, kuipunch katika msekeseke katena beki wake kaja kamalizia, anaambia offside na sio offside, ni mara faulo, yani hapaeleweki.
Clear kabisa. Singida kwenda Simba imepunch limeingia
Yani ile inakuja tafsiri kwamba marefari kuna pointi 12, yani kuna ile vision 12 ya marefari kushusha ligi ya NBC, maana yake wanaondoa ule thamani wa ligi kwamba kutoka nafasi ya 5 yawezekana ikashuka ya kwa ya 6 au ya 7 kupitia baraza la marefari.
thamani wa nafasi ya 5 marefari.
Maana yake tukienda hapa tunakuja kwenye quality wa bodi yetu ya ligi Tanzania bara zidi ya NBC.
Sawa,
Maana yake bodi yetu ya ligi inatakiwa simame kwa quality na kuwafuatilia marefari, kuangalia afya zao, utimamu wa akili na mwili, kwamba mpira unayoelekeza kwenda kuucheza, maana yake yule refari awe vizuri.
awe vizuri,
Awe vizuri sababu refari ndio anatakiwa
spidi nini,
awe na spidi, macho ya mwangaza tena yenye kuona zaidi ya kilomita 12 za pitch refari. Lakini pia anatakiwa aende na movement ya mpira isiyopungua sekunde 3. Yaani ile sehemu unapokwenda kutoa ule mpira ndani ya sekunde 3 refari awe kishafika pale.
tena
Sijui umeelewa? Ambaye tukio hili nikirudisha nyuma, mwenye mizani hii alikuwa mmoja tu Tanzania hii, Osman Kazi peke yake.
Osman Kazi
Uwai wa Osman Kazi, yule alikuwa anatembea uwanjani, anakimbia tena high speed kwa kuendana na movement ya mpira.
kimbia high speed
Lakini pia ndio alikuwa referee wa kwanza kutajwa FIFA.
tajwa FIFA, yes,
Lakini tu kwamba alipokuja kutajwa na yeye alikuwa yupo kingoni sehemu za kustaafu. Sasa marefari wetu waliokuwa kwanza, tunao vijana, kimfano tunao akina Tatu hawa, akina Kayoko, akina El Sasi, akina, yani tunao wengi afu ni vijana vijana.
kina Kayoko Kajiga.
Sasa wanatakiwa waendane na hali
Sasa alafu marefa wanatajwa sana kila kona, hususan wadau wa soka, wachambuzi baadhi wanawataja sana kama sehemu kubwa ya lawama kwenye michezo mingi ambayo inachezeshwa, kwa maana wamekuwa hawatendi haki na wamehusishwa pia kwamba yawezekana tukiachana na mapenzi ya klabu wanakuwa wanachukua rushwa, kwa maana rushwa ya kusababisha timu fulani kuizofisha, aidha kukataa magoli, lakini pia kutoa offside na vitu kama hivyo. Hii ina uhakika gani mzee wa
hii ipo, hiyo ipo, maana uwepo, sababu watu wanasema jambo linalozungumzwa kama alipo lipo njiani laja, lakini kwamba ni sehemu gani kama itakuwa ni asilimia 55 mpaka 60 ya marefari kutumika dhidi ya timu nyingine au dhidi ya mchezaji mwingine, kitu cha kwanza natakiwa walindiwe maslahi yao. Hicho ndio kitu cha kwanza. Maana yake misimu ya miaka 5 ya nyuma ambaye chama cha soka analipwa refari posho kidogo mzuri, endapo atakwenda kuchezesha mechi ya Simba na Yanga ilisimama kwenye shilingi 70,000 mechi ya Simba na Yanga.
70,000?
Yani 70,000 refari anayokwenda kuchezesha mashindano mpira wa Simba na Yanga, lakini huyu anapewa 70,000. Na kama atakwenda kucheza mfano Yanga na Kagera, Yanga anapokuwa yupo ugenini Kagera, manake refari hapa anapewa nauli ya kwenda na kurudi,
Basi
posho yake yarudi hapa atakuja kuchukua 20,000. Na kama itakuwa mfano Namungo Dodoma, wanakwenda kucheza, refari sidhani kama itafika 50,000 au 40,000. Analindwa tu kwamba nauli ya kwenda na kurudi. Sasa maeneo haya marefari huwa wanajituma sana kuhitaji hizi mechi za Simba na Yanga, Yanga Azam, Yanga na Simba, Simba Azam, Simba Singida, sababu anajua hizi kama ndio tafu.
ili wapate
Sasa zile tafu anajua naye nini pale afanye. Na anapokuja kubainika refari nani Kayoko, maana yake Kayoko anafuatwa na watu watatu. Mfano kama atakuwa inachezwa Singida na Azam, au mfano Yanga na Azam, maana yake Yanga Azam, Azam atamfuata Kayoko.
na Azam.
Bana, huyu mchezaji wangu wa 12 uwanjani. Lakini pia na upande wa pili katika uhalisia sasa wa dabi ya Simba na Yanga, basi ili Simba amstop Yanga asiendelee, anamfuata referee, bana, saidia Azam kuwa mchezaji, posho yako hii hapa.
Yanga nao watamfuata. Simba naye akishikisha bana milioni hii hapa.
Sasa pale usione ajabu referee akaondoka na milioni 1, 500,000, 600,000, 700,000, hiyo kawaida.
Wakati alikuwa anaenda kuchukua 70,000.
Katika posho ya kawaida, yani maana yake mpira wa Simba na Yanga, au tuseme mpira wa Simba Yanga na Azam, referee anachukua pesa, naweza nikasema ni mara 10 ya hiyo posho ya chama cha mpira. Sijui umeelewa?
Mara 10, maana yake 50,000, 70,000 maana 700,000.
Mara sababu si anapewa 70,000, mara 10 si 700,000. Sasa kama anapewa milioni 1, maana yake hiyo posho yake 70,000 ataithamini.
Hawezi kuisamia.
Lakini anatakiwa sasa, kama yeye ndiyo tayari msimamizi na kanuni wa sheria, yani msimamizi wa sheria na kanuni zake pale, maana yake anatakiwa ajitambue, dunia inamwangalia au bara la Afrika linamwangalia, lakini ili akuwe aende kwenye credit pharmacy ya ule urefari wake, maana yake waandamizi au wasimamizi au wadau waliokuwa juu yake uchukua vision zake na kumpeleka kumpa beji ya FIFA, tayari akapandishwa kwenda CAF. Sijui mimi, lakini vinginevyo atabaki NBC. Lakini pia kwa uzalendo wa mpira, aidha aina ya mpira wetu, tayari chama cha soka kinakuwa maeneo haya kinafumbia macho sana. Yaani kwanza ili tuweze kudhibiti haya madudu haya, basi chama cha mpira kiweze kupanua stahiki ya hawa marefari.
Za posho.
Hizi posho kama alikuwa anapewa 70,000 au 150,000 sasa hivi, basi waende hata kama itakuwa 300,000 400,000 wapewe, ili kupumzisha hii hali ya kuona makando makondo katika dakika 90 za kimipira.
Kidogo kidogo afadhali.
Hii utakuwa si mpira ule ambao tunakusudia. Umeelewa? Sasa tukirudi tukiuzungumzia quality wa mpira tunao, lakini quality wa marefari mimi siwezi nikasema kwamba tupo kwenye quality.
Bado ni changamoto.
Katika marefari 10 nimeweza nikasema wako pengine wawili au watatu.
Mzee Ngenje, kuna timu hii ya Azam FC ni timu ambayo imetajwa kuwa ni timu ya kitajiri, ina kila kitu, ina wachezaji wazuri, ina timu nzuri, ina uwanja, ina vitu vingi sana, lakini imekuwa ikipoteza michezo mingi sana kiwepesi, ingawa ina wachezaji wazuri, ina viwanja vizuri na kila kitu. Nini ambacho tunaweza tukakizungumza kwa timu ya Azam FC?
Kwanza Azam ni kweli ni timu ambayo inayojitegemea yenyewe na ndio timu yenye viwanja sio kimoja, baada ya kile kinachotumika na kipo kingine kinaendelea katika umurikation wa kuweka sawa. Lakini pia maeneo gani Azam anafeli? Azam anafeli kuchukua wachezaji Simba na Yanga. Lile ni kosa. Palitakiwa wachezaji wa kuchezea Azam, basi mazao ya ndani wasiogusa Simba na Yanga. Lakini pia kwa wachezaji wa kimataifa waitoke indirect,
Hawasitokote kote.
sio wa kuokota okota, kwa sababu aina, yani mfano wa Azam miaka mitatu ya nyuma au minne ya nyuma, maana yake kama ilikuwa ina kalba ya Mazembe, sababu kwetu sisi hapa dabi yetu ya Simba na Yanga,
Simba na Yanga.
Azam ni sehemu ya pachi ya Simba na Yanga. Lakini nikirudi, na kwa nini nahitaji Mazembe? Dabi ya Kongo ni ya Sivita na Mota Mapembe. Lakini kwa nini TP Mazembe amekuwa ndio giant?
Maana yake giant wa mafanikio, sio giant wa mashabiki. Maana yake giant ya mashabiki Kongo ipo kwa AS Vita na Motema Pembe. Umeelewa? Kama hapa giant ya mashabiki Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Maana yake ili Azam apate mashabiki basi Azam icheze na Simba.
Wa Yanga wa Simba.
Mashabiki wa Simba watamia upande wa pili. Au Azam acheze na Yanga, mashabiki wa Simba watamia upande mwingine wa pili. Hii inaonyesha taswira kwamba hii ni team patch. Yaani kama ni winning team za madabi ya watu. Kwa hawa mafarasi hawa, yeye yupo katikati. Sasa ili huyu angekuwa mtu mwenye